Na pia nawashukuru wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi na nawashukuru Watanzania wote na pamoja nyinyi waandishi wa habari na kushukuruni. Asanteni sana.
For those that not hearing Swahili, there is a translation.
Jiona na pia kuna wakati unatakiwa umsifu mpinzani naye pia unacheza naye. Kwa hiyo mwalimu ameliona hilo jambo, ataenda kulitatua kwenye mazoezi. Daraja kubwa na pia tunazidi kuhamasika. Ukiangalia mechi ya kwanza sikuwa mie, alikuwa mwenzangu Faisal, leo nimekuwa mie. Inshallah kesho kutwa atakuwa mwingine. Tutakuwa na mwendelezo huu katika timu yetu. Baada ya mchezo tupate pointi 3, alafu hayo mambo mengine yatafuata baadaye. Lakini ilikuwa plani yetu hii mechi ya pili tukishinda tuna asilimia kama 80 za kupita kwenye ili kundi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana mechi baada ya mechi inshallah. Kwanza asante sana kwa kuona mchango wangu, na pia ni tuseme kama experience ndio inafanya yote mpaka tunafanya hivi. Kuna mechi kubwa zinatokea kama hivi, unatakiwa wachezaji wale kidogo mshacheza cheza sana, mnatakiwa kuamua mechi na mnatakiwa kupambania wenzenu, kwa sababu kuna wenzetu wadogo ndio kwanza anaanza. Kwa hiyo wanatakiwa kujifunza kupitia kwetu. Ndio maana tunapambana ili wale wanaokuja nao waweze kufikia kama tulipofikia sisi.